Kwa pia nikiendelea kuyaona vizuri kabisa, wakati huo ukiendelea kuenjoy uchambuzi makini kwelikweli kwa yale ambayo yanajiri duniani.
Morning Express.
Wakati tunaanza hapa na wakati huu hotuba ya rais wa Marekani Donald Trump inaendelea.
Inaendelea ndio.
Inaendelea muda huu na ana address taifa.
Ndio.
Anazungumza masuala mengi, masuala ya taarifu zile, anasisitiza kwamba bado ataendelea kusimamia maeneo hayo, lakini nimeona akijivunia anasema kwa sasa kuna idadi ya watu 0 wavamizi Marekani.
Kodi. Watu ambao wanavamia nchi yetu.
Anasema kwa sasa Marekani kuna wavamizi idadi ya watu 0, na hiyo ndio ilikuwa lengo lake.
Kabisa, hii ni hotuba kubwa sana Mtei, kama ulivyosema, ni rais wa Marekani sasa inaitwa ni State of the Union. Rais anatoa taarifa au anahutubia bunge la Congress, kutazama, kutoa taarifa na kutoa mwelekeo wa nchi. Kama kawaida yake Trump amekuwa akijisifia. Tunafahamu kwamba Trump kifalsafa ni mtu ambaye anaitwa ni populist. Anapenda kujisifia, anapenda sifa. Anasema kwamba kama ulivyosema kwamba wavamizi, na hapo anaposema wavamizi anazungumza issue ya migration, wahamiaji.
Ukimnukuu anasema katika muda wa miezi 9 iliyopita wageni haramu 0 wamepokelewa Marekani. Lakini siku zote tutaruhusu watu kuingia kihalali, watu ambao wataipenda nchi yetu na watafanya kazi kwa bidii kudumisha nchi yetu.
Ndio. Huyo ndo Donald Trump. Donald Trump unajua dhana yake nyingine inaitwa realistic. Anakuambia ukweli hata kama wewe hutaki. Yaani usije kwenye nchi yetu sisi hatukutaki, kaa kwenu huko. Huyo ndo Trump. Trump unajua ni watu ambao wanaamini katika white supremacy, yani katika ile dhana ya wazungu wale wahalisi. Unaweza kuona kama ni mbaguzi, lakini ndo uhalisia. Na hii mimi nafikiri Trump anatufundisha kuna diplomasia kwamba wazungu namna wanavyowaza ndio hivyo wanavyowaza Trump. Yaani kwamba sisi bwana So mnafiki.
Yeye hataki kuwa mnafiki.
Bwana sisi ya Venezuela sisi tunakutoa Maduro, tunataka mafuta. Nchi za Mexico huko mna madawa madawa kulevya, Venezuela si wapi, mnakuja kuharibu nchi yetu.
Nyie nawapatanisha, lakini
Nyie Afrika mmezoea misaada.
nataka madini hapo.
Nyie Afrika mmezoea nini? Misaada. Kwa hiyo watu wapi?
Nyie mnapigana wawili, nyie nawapatanisha, lakini mtachukua madini yenu.
Nyie mnapigana wawili. We Zelensky tumekupa hela. Kwa hiyo amua vita iishe au tunaenda kuchukua madini yetu ambao utulipe ni fidia.
Fidia.
Iran wewe una mafuta mengi. Tunataka mafuta yako. We Hamas huwezi kushinda kwa Israeli. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni realistic, anaiambia dunia ukweli na uwazi.
Anasema amechukua nchi ikiwa kwenye matatizo chaos, lakini anasema mpaka sasa anaona unafuu mkubwa.
Yes. Yes, anasema chaos kwa maana kwamba ulikuwa wakati wa majanga. Na hapo anamaanisha kipindi namsikiza anasema kwamba kipindi cha Biden taifa lilikuwa limevurugika. Lakini yeye kipindi chake sasa anakuja kurudisha hali ya uchumi, hali ya nafasi ya taifa. Anasema kwamba ile prestige ya Wamarekani imerudi sasa hivi. Yaani kwamba tunaposema kwa mfano United States of America tunamaanisha kweli. Na kipindi cha Biden kwamba tulikuwa tunadharauliwa paka na Wachina, kwa akaamua kupeleka paka hizo kodi. Kwa hiyo kwa kweli hotuba yake inaendelea kugonga vichwa vikubwa sana.
Tutaizungumza vizuri na naamini pia hata kesho haya ambayo atakuwa, sababu inaendelea.
Kabisa.
Kwa hiyo tutakuja tusubiri amalize, sisi tutakuja kuizungumza hata kesho, watu watakaa vizuri, tutaichambua moja moja kwenye yale ambayo yatakuwa yanaihusu dunia.
Sisi tunaitazama live hapa.
Naamini pia hawezi kuacha kuongelea masuala ya vita Hawezi kuacha kuongelea kinachoendelea Irani, hawezi kuacha kuongelea
Kabisa. Kuwa akitishia harakati kubwa sana za kuweza kuanzisha vita dhidi ya Israel kama pale ambapo Marekani na washirika wake wakiweza kuishambulia Iran. Na hiyo vile vile ukitazama inawahusisha Wahuthi. Wahuthi wametishia kuweza kukata kebo za kimataifa ambazo zipo zinapita baharini, kutazama, ambazo zimekuwa zikiunganisha mifumo ya kifedha, mifumo ya kiuchumi ya kimataifa, nao wanatishia. Lakini zaidi sana kikundi kwa mfano cha Fatemiyoun ambayo kipo Syria nao kinasema kwamba kitaanzisha mashambulizi. Grand Ayatollah al-Sistani wa Iraq anasema kwamba nao wataanzisha mashambulizi. Palestina japokuwa wamepunguzwa nguvu nao wanasema wataanzisha mashambulizi. Kwa hiyo Hatibu Hezbollah kule Afghanistan nao wanasema wataanzisha mashambulizi. Kwa hiyo unaposema kwamba Israel wanaposema kwamba kuwaonya Hezbollah, maana ni kwamba sasa ni kile ambacho kinatajwa na kitu ambacho kinashinda Mashariki ya Kati kwamba namna gani sasa vita ya Iran itageuka kuwa vita ya kikanda, kwa sababu tunafahamu Irani kuna harakati ambayo mwenyewe anaziita kwamba harakati za wanyonge ambao amekuwa akiziunga mkono kuanzia Hamas katika eneo la Gaza, Hezbollah Lebanon, Hatibu Hezbollah Iraq, Fatmiyun kule Syria, Hamas katika eneo la Gaza na makundi yote ambayo yamekuwa yapo sehemu Houthi Yemen katika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo sasa ni unaiona vile vile sasa namna gani kama vita ikitokea itakuwa ni harakati kubwa sana katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni onyo kwa Hezbollah, kama vile ambavyo Hezbollah iliweza kupoteza viongozi wao wengi wakina Hassan Nasrallah mwaka 2024. Kwa hiyo inakuonyesha namna gani sasa zile dhana ya hizi ambazo zinaitwa resistance ya Mashariki ya Kati kwamba zimekuwa sio watu bali ni itikadi vile vile.
Bwana, sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Asante kwa kuendelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966. Huyu anasema kutoka Mpwapwa Chitemo huko, anaitwa Michael Lengai, anasema mchungu chambua, hebu tuambie, hatuwezi bila wazungu sisi Afrika. Mchungu kweli anataka kuchambua ile. Salum Kanoni kutoka anasema hakuna nchi watakosa kina Lissu na Bobi Wine. Kwani ndio changamoto kubwa, mkae sawa, kwani wanaleta wageni.